وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. فيقول رب العزة والجلال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu leo bimashiatillah tutazungumzia harisu nabii sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, pupa aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya umma wake, pupa na kutafuta mambo ambayo kwamba mepesi yatakayokuwa yatakayofaa waja wake, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni umma huu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema laqad ja'akum, hakika amewajilia nyinyi, rasulun, mtume, min anfusikum, kutokamana na nyinyi. Huyu mtume aliyeletwa zawadi hii, min anfusikum, atokamana na sisi. Lakini mtume huyu azizun, yanamsikitisha sana yanayowapa tabu nyinyi, yale yanayowasumbua nyinyi yeye ndio zaidi kwake. Kisha ni harisun, ana sifa ya haris, anapupa sana kwa kuwashughulikia nyinyi. Bilmu'minina, kwa waumini, raufur rahim, ni rauf arrahim, ni mwenye huruma, ni mpole mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, yamtanu Allahu azza wa jalla ala ibadihi bi'a'dhami ni'amin ala al-itlaq. Allah subhanahu wa ta'ala yueleza kwa jumla juu ya waja wake, bi'a'dhami ni'amin, juu ya hii neema kubwa, an razaqahum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi, wa arsala ilaihim, na akatutumia sisi, wa rahimahum, na akatuhurumia Allah subhanahu wa ta'ala, bihadha an-nabiy al-karim, kwa mtume huyu ambaye kwamba ni mkarimu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Pale aliposema jaakum, amewajilia nyinyi, rasulun, mtume, min anfusikum, kutokamana na nyinyi, taarifunahu wa taarifuna fadlahu wa taarifuna sharafahu wa taarifuna khuluqahu wa sidqahu wa amanatahu. Mtume ambaye kwamba taarifunahu, nyinyi mwenyewe munamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taarifuna fadlahu, na munajua fadla za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taarifuna sharafah, na munajua utukufu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amanatahu wa sidqah wa khuluqah, na tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli wake na uaminifu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema azizun alayhi ma anittum, ay huwa mtume sallallahu alaihi wasallam, al-anat huwa al-mashaqqa. Neno anat kwamba ni mwenye kuumizwa na yale yanayoumiza nyinyi, ni mwenye kupata tabu na yale anawapa nyinyi tabu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay anna min sifati hadha an-nabiy al-karim alladhi huwa rahmatun lil alamin annahu yashuqqu alayhi ma yashuqqu alaykum. Miongoni mwa sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sifa zake, yashuqqu alayhi, yanampa tabu yeye, ma yashuqqu alaykum, yale yanawapa tabu nyinyi, yale ambayo mambo yanayotusumbua sisi, basi mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi yake.
Wa yuhibbu lakum ma yuhibbu li nafsihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutupenda sisi kama anavyoipenda nafsi yake. Kana min hadhihi rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huruma aliyokuwa nayo, annahu sallallahu alaihi wasallam kana ma khuyira baina amrayn li ummatihi illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huruma aliyokuwa nayo, hapewi mambo mawili akaambiwa chagua katika haya mambo mawili, isipokuwa huchagua lililo lepesi kwa umma wake sallallahu alaihi wasallam. Lile ambaye kwamba ni lepesi kwa umma wake ndilo atakalolichagua, ma lam yakun ithman, japokuwa jambo hilo au lisiwe na jambo hilo katika madhambi. Aambiwe ya Rasulullah, katika hili na hili wachagua lili kwa ummati wako, lipi liende kwa ummati wako? Basi hakuna atakalochagua Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa lile lepesi kwetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yashuqu alayhi ma yashuqu alaykum, yanampa tabu yale yanayotupa tabu sisi. Kana sallallahu alaihi wasallam idha sami'a bukaa as-sabi fi salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposikia vilio vya watoto katika sala, yeye wasalisha watoto wanalia, yukhaffifu qira'atahu fayaqra'u bisuratin qasira. Katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruma aliyokuwa nayo, asalisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisikia watoto wanalia, bimaana mama zao wako hapo, wazazi wao wako hapo, watoto wamewekwa wanasali wazazi wao, watoto wameanza kulia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia sauti za watoto yukhaffif, yuwapunguza kusalisha, yuwafanya fupi kile qiraa anachokisoma, ima asome sura fupi au katika ile sura anayosoma haimalizi, yuwarukuu. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yarhamu tifl wa yarhamu ummata, alikuwa ni mwenye huruma juu ya watoto na ni mwenye huruma katika ummati hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam lamma shuri'at as-sala, sifa nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofaradhishwa sala, sala ilipoletwa kwa ummati Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alifaradhishiwa sala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama zala nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuraji'u rabbahu hatta khaffafaha ila khamsi salawat, hakuacha Mtume kurudi kwa Mola wake Jalla waala, akirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah akamwekea sala tano, akamkhafifishia, akampunguzia kuanzia sala 50 mpaka sala tano. Fakanat khamsatun fil adad wa khamsuna fil ajr, ikawa sala ni tano lakini ujira wake ni 50. Annahu sallallahu alaihi wasallam harisun ala umma. Hii yote ni kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa juu ya ummati wake. Yuhibbu lahum kulla alkhair, alikuwa kila khairi akitupendelea, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wayajtahidu fi dafi anhum kulli shar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akijaribu kutukinga na kila shar. Katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisoma aya hii, maneno ya Ibrahim alayhi salam alipoogopa shirki kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, rabbi innahunna adlalna kathiran, kupitia kwa Ibrahim. Ibrahim alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sasa yuwasomea masahaba kwamba Ibrahim alimwambia Allah, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Rabbi, mambo haya yamewapoteza wengi katika watu. Mambo gani? Ya shirki. Watu wengi wametoka kwenye tauhidi wameingia kwenye shirki. Kwa hivyo ya Rabbi, mambo haya watu wengi wamepotea kwa sababu ya shirki. Basi faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata mimi huyo ni wangu ya Allah. Yule atakayekuwa na mimi fa innahu minni, huyo ni katika watu wangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya ya Isa alayhi salam aliposema, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum, ya Rabbi, utakapowaadhibu ni waja wako na utakapowasamehe pia ni waja wako. Fa innaka antal azizu alhakim, hakika wewe ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma hizi aya mbili, thumma baka sallallahu alaihi wasallam, kisha akaanza kulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, nenda kwa Muhammad kamuulize kitu gani cha kuliza. Allah yuwajua kinachomliza, lakini yuamtuma Jibril alayhi salam, nenda kwa Muhammad kamuulize kitu gani cha mliza. Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kitu gani cha kuliza ya Rasulullah, akamwambia Allahumma ummati ummati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa kitu gani cha kuliza, akainua mikono yake akiomba Allahumma ummati ummati. Watu watakapokuwa kila mmoja aiangalia nafsi yake, nafsi nafsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ummati ummati. Amwambia Jibril, Ummati ummati. Fa akhbarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala khawfihi ala ummati wa hirsihi ala najatihim wa falahihim. Akamwambia Ibrahim, kinachoniliza ni umma wangu, ummati ummati. Anapupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuokoa umma wake kuingia motoni na katika kuwafanya bidii wafaulu umma wake kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, mwambie Mtume, inna sanurdhika fi ummatik wala nasuuk, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mwambie Mtume sallam. Jibrili yaregeshwa tena kwa Mtume sallam. Allah mwambie, akamwambie Muhammad, inna sanurdhika fi ummatik, hakika sisi tutawaridhia umma wako, tutawafurahisha, wala nasuuk, wala hatutawaudhi, hatutawafanyia mambo ya kuwaudhi. Katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana min sifatihi hirsuhu ala balaghi alkhair. Mtume sallam alikuwa na pupa ya kufikisha kheri kwa umma wake, bal hatta min akhiri, mpaka alipokuwa Mtume sallam min akhir, katika pumzi zake za mwisho bado yuangalia ummati wake wako katika hali gani. Mtume sallam, ma min amri khairin illa dalla ala ummati, hakuna jambo lote la khairi isipokuwa aliwajulisha ummati wake. Wa ma min sharrin illa hadharahum min, na hakuna shari yoyote isipokuwa alituonya, hii ni khairi fanyeni, na hii ni shari acheni nayo. Bal hatta hala mautihi fi hali an-naz'i al-akhir hatta khuruji ruhi balagha lahum wa nasaha lahum, mpaka Mtume sallam mwisho wa maisha yake, pumzi zake za mwisho, roho inatoka ya Mtume sallam, akainua macho yake akasema maneno haya kama alivyosema Aisha radhiallahu anha, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Maneno ya Mtume sallam akasema, la'natullah, Allah awalani Mayahudi na Manasara ambao kwamba wameyachukua makaburi ya manabii wao wakayafanya ni misikiti, bimaana shirki. Mtume sallam yuondoka kwenye dunia hii, yuwatutahadharisha na shirki kwamba acheni shirki. Allah awalani Mayahudi na Manasara walioyafanya makaburi ya manabii wao yakawa ni misikiti. Kisha akasema maneno haya, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Maneno ya mwisho ya Mtume sallam akituhusia kuhusu sala, baada ya kutuongoza kwenye tauhid tuache shirk, kisha akatutia kwenye ibada, wa ma malakat aymanukum, sala sala ndio kila kitu na kile ambacho kwamba kilichoamiliki kwenye mikono yenu. Bimaana kila aliye chini yako, kama ni mkeo, kama ni wanao, kama ni mtu wako wa chini ambaye kwamba umemmiliki, basi sala, fikisha ujumbe huu katika sala. Malik ibn Kinana radhiallahu anhu asema, raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi suq, alimuona Mtume sallam siku moja sokoni, tena ameingia ndani ya soko kwenye makabila tofauti, akiwaambia ya ayuha nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Angalia hirs, pupa ya Mtume sallam, ataka umma wake uingie katika janna, awaepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Enda mpaka masokoni afanya dawa, aingia ndani ya masoko akiwaambia ya ayuha nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah tuflihun, mutakuja kufaulu. Hii alikuwa hirs ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam miongoni mwa pupa aliyokuwa nayo, alikuwa na pupa kumtamsha ammi yake Abu Talib kalimatu tauhid. Pupa aliyokuwa nayo Abu Talib alipokuwa mauti amemfikia, Mtume sallam alipoambiwa yuko katika hali ya kufa ammi yake Abu Talib, akatoka Rasulullah sallam akienda akampata pale washafika wale marafiki zake, sahibi zake Abu Jahal na mwenzake. Mtume naye akakaa upande wa pili akimwambia Abu Talib, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah ammi, nikutetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiangalia Abu Talib aona upande huu na yeye watu wake, amwambia leo ndo utaacha dini ya babu yako Abdul Muttalib. Bimaana leo ndo waacha dini ya babu yako Abdul Muttalib. Akienda kwa akimwangalia Mtume, Mtume amwambia qul la ilaha illa Allah, na amwambia leo utaacha dini yako ya babu yako Abdul Muttalib, bimaana leo ndo utaacha masanamu yako. Akaondoka Abu Talib bila kutamka la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika sana, akawa ni mwenye huzuni kubwa sana. Fa anzala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza umpendaye. Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha, ndiye mwenye kumuongoza anayemtaka. Huruma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanywa na watu wa Taif, tarehe inavyosema, alipokwenda Taif wakamfanyia waliomfanyia watu wa Taif, wakamfukuza na kumtukana.
Na kuambia watu wamrushe mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipigwa mawe mpaka damu zikafika chini ya miguu. Ikiwa damu kisigino kina damu, kichwa kitakuwa hali gani ndugu yangu Muislamu? Ikiwa kisigino cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kimejaa damu, kichwa chake kitakuwa katika hali gani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya pale pale akateremka Jibril na malakul jibal. Jibril akateremka na malaika wa majabali, kwamba huyu akiamrisha majabali atafanya vile atakavyoambia majabali yale kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Muhammad, wataka tuwafanye nini hao? Wataka tuwafanyeje watu wa Taif? Na yote waliomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema usiwafanye lolote, tuamrishe hii milima miwili ianguke iwasagesage watu wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hirs na pupa na huruma aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema usifanye hivyo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatoa kwenye migongo yao watu watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamtesa yale yanayotutesa sisi, yanampa tabu yale yanayotupa sisi tabu. Akaambia usifanye hivyo, lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatoa kwenye migongo yao watu watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yatruku al-amala khashyatan an yufrada ala al-umma taysiran laha. Miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine akiacha kufanya amali njema, amali nzuri, ili isije ikafaradhishwa kwa watu wake, ili isije ikawa faradhi kwa ummati wake, kuwahurumia na kuwatakia mepesi katika umma wake. Kana yuridu sallallahu alaihi wasallam an yuakhira salata al-isha fataraka dhalika lialla yashqa ala ummatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atakatuswali isha kwa kuchelewa sana, lakini akaona jambo hili litatupa taabu juu ya ummati wake. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi aliyopokea Bukhari fi sahihi, laula an ashqa ala ummati la amartuhum an yusallu hakadha, lau ingelikuwa si mwenye kuwachelea umma wangu, si yenye kupata tabu ummati wangu, basi ningewaambia wasali isha wakati huu, wakati wa usiku sana, si wakati wa kawaida tunaoswali salatu isha. Lakini Mtume sallam akaona jambo hili litatupa tabu sisi, hatutoliweza, ni wakati kila mmoja amechoka ataka kulala. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha fi sahihi Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Abu Huraira, sahaba Aisha ummul mu'minin asema Mtume sallallahu alaihi wasallam itama, alilala siku moja salatu isha, sala isha haijasaliwa, wakati ukaenda sana mpaka Umar bin Khattab akasimama akasema as-sala as-sala, wanawake wamelala, watoto wamelala. Aisha asema radhiallahu anha kwamba wakati huu swala haijasaliwa ya Isha, Mtume yuko ndani hajatoka kusalisha. Umar akaanza kusema sala sala. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka ndani ya nyumba yake, na huku kichwa chake kinatona maji, bimaana atoka kutawadha, na ni usiku, wanawake washalala na watoto washalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laula an ashqa ala ummati, lao ingelikuwa sikuwapa tabu umma wangu, ningeambia huu ndo wakati wao wa kuswali swala Isha. Lakini yote kwa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatu rabbi wasalamu alayhi, kwa umma huu, kwa ummati wake. Lao ingelikuwa hatupi tabu mambo haya au hatutopata tabu, basi Isha tusingesali saa mbili tunaposali sisi, tungeswali usiku sana kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaona huruma kwa umma kwamba hili jambo litawapa tabu katika umma wake. Katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Hili pia akaliona litakuwa zito kwetu sisi. Lao ingelikuwa sikuachelea umma wangu, basi ingesema kila tunaposali kwanza tupige msaki, kila kabla ya kusali mtu apige msaki. Lakini akaona jambo hili litakuwa zito kwa ummati Muhammad. Lao ingelikuwa si zito, basi ingekuwa ndugu zangu Waislamu, kabla sala yoyote, kila mmoja lazima awe ni mwenye kusafisha mdomo wake. Wakana yatruku lijaba, miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana yatruku lijaba ala ba'dhi alasila. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa maswali alikuwa hajibu, aogopa asije akajibu ikafaradhishwa jambo lile. Khashyatan, akiogopa an yunazzala amru min Allahi ta'ala fayufradha ala nnas, isije ikawa ni faradhi kwa watu. Abu Huraira radhiallahu anhu asema, hadithi iliyopokewa na Muslim, qama fina nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alisimama mbele yetu akasema, ya ayuha nas inna Allaha amarakumul hajj fahujju, enyi watu Allah amewaamrisha hija, nendeni mkahiji. Mmoja akasimama katika masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, kila mwaka tukafanya hija? Mtume hakumjibu.
Akauliza mara pili, kila mwaka twende hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Akauliza mara tatu, ya Rasulullah, kila mwaka tukafanya hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Baada ya mara tatu akasema lau qultu na'am. Angalia huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ungelisema ndio, la wajabat, ingekuwa ni lazima mwende hija kila mwaka. Lakini wala mastata'tum, na jambo hilo hamungeweza. Dharuni ma taraktum, acheni yale niliyowaambia hapo hapo nilipowaambia. Lao ungelisema naam, ingekuwa ni wajibu. Kwa hivyo wakati mwingine hajibu lile swali kwa huruma ya umma, isije akajibu Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni fardhi kila mmoja lazima kila mwaka mtu aende hija. Na jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala mastata'tum, hamungeweza, lingekuwa ni tabu kwa umma wake. Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an yaf'alu, wakati mwingine huacha matendo ya amal kufanya na yeye wapenda kuyafanya matendo yale, lakini yaogopa asije akawa fardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia msikitini akasali usiku, na masahaba wako pale, wakainuka wakasali na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasali usiku, na masahaba wakazidi ya jana, wakawa zaidi leo. Siku ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja, masahaba wakazidi ya juzi na jana. Siku ya nne Mtume hakuonekana msikitini wakati ule. Kwa nini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hakuja? Asema nisije nikaja ikawa ni fardhi, ikawa ni lazima watu wakati huo wasali, ikawa ni fardhi kwetu sisi. Yote ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kutoonekana siku nyingine ikawa. Kwa hivyo hili ni jambo la sunna, atakayeweza atafanya, isije kafaradhishwa kwa umma wake. Fa nabii sallallahu alaihi wasallam ni'matullah ala khalqi. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake. Wa rahmatihi almuhda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika rehma ya Mtume tena almuhda, katika zawadi hii ni tunu tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, atuhurumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila Muislam atakana mjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsome Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, usiseme tu kwa mdomo, bali muige Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoishi katika maisha yake, kama alivyotufundisha katika mafundisho yake aliyo sahihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema mal faqru akhsha alaykum. Jambo gani alikuwa akituogopea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Miongoni mwa mambo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akituogopea juu ya ummati wake? Aliwaambia masahaba na kutuambia sisi, mal faqru akhsha alaykum, mimi siwaogopei mutakuwa mafukara. Hilo siliogopei, kwa sababu wajua masahaba walivyokulia hali zao. Kwa hivyo mtakapokuja kuwa mafukara, hilo jambo mimi siliogopi juu yenu. Lakini mimi akhsha alaykum an tubsata ad-dunya, an tubsat lakum ad-dunya kama busitat ala man kana qablikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lakini mimi akhsha alaykum an tubsata ad-dunya, naogopa musije mukafunguliwa dunia. Naogopa musije mukafunguliwa dunia, akawa mtu ni tajiri alipokuwa katika ile hali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia hii dunia, kwa sababu wengi katika watu wanapotoka kwenye zile hali zao za chini, atakapokuja kufunguliwa huko mbele, wengi katika watu huteleza, wakawa na ghurur na kujiona kwenye dunia hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mimi siogopi ufakiri kwenu nyinyi, mimi naogopa musije mkafunguliwa hii dunia, mukaja mukashindana kwenye dunia kama walivyoshindana umma uliopita kabla yenu nyinyi katika mambo ya kidunia, si mambo ya akhira. Mwashindana katika mambo ya kidunia. Huyu akisema nina gorofa 70, yule atasema nitaeka 150, na yule nitaeka 250, yule nitaeka 300. Mkaa mnashindana kwenye mambo ya kidunia tu. Huyu asema alifanya harusi wiki moja, mimi nitafanya wiki mbili, katika mambo ya kidunia, si mambo ya kisheria ya Uislamu. Hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akituogopea, kisha mkashindana katika mambo ya kidunia, mambo ambayo kwamba ni ya madhambi pengine ndani yake mnaoshindana nayo, mkaja mkaangamia kama umma uliopita. Hilo ndio jambo liloangamiza umma uliopita. Walipofunguliwa dunia, wakashindana kwenye dunia, wakamsahau Allah, wakasahau majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaangamia. Na nyinyi msije mkaangamizwa kama umma uliopita. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu ni muhimu kujua fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye qudwatuna wa uswatuna, ndiyo kiigizo chetu, Ndiyo mfano wetu mzuri, na hatuwezi kumsifu Mtume za sallam maisha aliyoishi kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu atakayemsifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka, hatukukutuma wewe kukupeleka wewe, illa rahmatan lilalamina, isipokuwa ni rehma Mtume za sallam katika dunia nzima. Thumma sallu ala ma amarakum bisalatu wassalam, faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat ya qadhiya al-hajat wa ya kafiha al-muhimmat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salat.